Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumepambana mpaka tumefikisha Azam hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuipambana ili Azam ifike mbali zaidi.
Fei, umekuwa na msimu bora sana. Nini hasa siri ya mafanikio katika msimu huu?
Siri ya mafanikio ni kujitunza tu, kujitunza, kufuata maelekezo ya mwalimu na kufanya mazoezi kwa bidii ndo mafanikio makubwa.
Pengine mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa Fei watarajie kuona hiki ambacho amekifanya katika msimu huu.
Ndiyo, msimu huu ni mfano, lakini msimu unaokuja utakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tumuombe Mungu sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kufika hapo mlipo wewe mwenyewe binafsi kuhakikisha kwamba unafanya bora zaidi, kwa sababu pengine kuna watu walikuwa na doubt kwamba hawezi akawa bora kama kipindi kilichopita?
Haikuwa ngumu kwa sababu mchezaji kama mchezaji ni majukumu yako kupambana ukiwa uwanjani. Kwa hiyo unapokuwa uwanjani ni kawaida yako kuipambania klabu ya Azam ili kufika malengo.
Jana Stephane Aziz Ki aliweza kuzungumza na kukumwagia maua ya kutosha. Pengine kwa kile ambacho Aziz Ki amekisema, neno gani la kuongea?
Mimi sina neno la kumwambia zaidi ya kumpongeza. Aziz Ki ni mchezaji mmoja mzuri sana. Nadhani watu wanamjua na nampa hongera sana kwa kuwa mfungaji bora. Mwenyezi Mungu aendelee kumfikisha mbali zaidi.
Mnaenda kukutana na Young Africans kwenye fainali ya FA kule Zanzibar, pengine maandalizi yenu namna ambavyo mnatamani kwenda kuchukua kombe hili msimu ulioisha. Walilichukua Young Africans pale Mkwakwani mbele yenu.
Finali hakuna finali rahisi. Finali ni ngumu, kwa hiyo kama sisi wachezaji tunapambana ili kuchukua ile taji. Kwa hiyo tutaenda kufuata maelekezo ya mwalimu tukiwa katika uwanja wa mazoezi ili kupambana zaidi kupata matokeo.
Ulikuwa ukipata pressure yote jana mara baada ya first half kuisha, ukaambiwa pengine Azizi amefunga mbili, wewe bado uko nyuma?
Hapana, hakuna pressure tu kwa sababu timu kwanza alafu mambo mengine baadaye. Kwa hiyo mimi nilisema hapo awali kwamba sishindani kwenye kiatu cha ufungaji bora. Yote ambayo tumjalia kufunga au atumjalia kuwa mfungaji bora ni jambo la kumshukuru na kumpongeza. Kwa hiyo haikuwa bahati yangu, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa palipofikia.
Maombi yako hasa katika mechi ijayo, unaomba nini? Kufunga Yanga ili uweze kupata kombe au?
Sisi tunataka kombe. Hatuendi pale kwenda kuifunga timu fulani. Sisi tunaenda kutafuta kombe ili kupata kombe. Kama Mwenyezi Mungu tujalie sisi tutachukua kombe basi tutachukua.
Mechi yenu ya mwisho tuone uliwafunga, unatamani kurudia kama ulivyofanya mwanzo?
Kama majukumu yangu nikiwa uwanjani ndio hivyo. Kwa hiyo ikitokea kama ikitokea kufunga basi nitafunga, kama ikitokea kufunga basi nitamshukuru Mungu.
Fei, wa baadhi ya viongozi tunasikia wamesema kwamba ni malengo yao kufika hatua ya kimataifa ya barani Afrika.
Sasa.
Nyinyi kama wachezaji mnaenda kutumia vipi nafasi hii sasa hivi? Kitambo kirefu sana haujafika huko.
Muhimu maandalizi tu. Maandalizi, uongozi najua mashindano najua vizuri, tena kujiandaa vizuri ili kufika malengo.
Tutegemee kumuona Fei wa aina gani katika mechi nzima?
Fei yule yule tu, tegemea kumuona Fei yule yule ambaye anaendelea kupambana kila siku.
Shukrani sana.